Mabululu akapeleka mpira kwa golikipa Mussa Kamara, akamwambia huku hakuna pazia, akaukamata mpira ule.
Siku njema hukupa furaha katika maisha yako. Siku mbaya hukupa darasa katika maisha yako. Ndiyo, wakati nyanda wa timu ya taifa ya Tanzania Aishi Salum Manula anapata majeraha ya kutisha, hakuna shabiki wala mwanachama wa Simba aliyeamini kuwa pengo lake litakuja kuzibwa. Harakati za kumsaka mrithi wake zilikithiri Msimbazi. Viongozi walihaha kila kona mpaka kumpata kipa kutoka Morocco, Ayoub Lakred, ambaye alipambana na msalaba wake mpaka msimu kutamatika, lakini bado matumaini yalikuwa madogo sana kwa wanasimba. Mbinu za kivita zikapangwa na hatimaye viongozi wenye maono walisafiri mpaka nchini Guinea katika maskani ya klabu ya Horoya, na kilichofuata ni vicheko tu. Naam, Moussa Kamara alizaliwa Novemba 27 mwaka 1998 huko nchini Guinea. Kamara ana urefu wa futi 6 akiitumikia nafasi ya golkipa ndani ya uwanja. Shajara yake ya maisha ya soka ilianzia katika klabu ya Kolombada iliyokuwa ikishiriki katika madaraja ya chini huko nchini Guinea. Mwaka 2014 maisha yake yalianza kubadilika baada ya kusajiliwa na timu kutoka daraja la pili Milo FC. Mwaka mmoja baadaye alitimiza ndoto ya kuitumikia klabu kubwa nchini kwao Horoya, akiitumika kama kipa msaidizi akimpokea mkongwe Khadim Ndiaye. Miongoni mwa makocha waliosifika kwa kumtengeneza Kamara ni Kemoko Kamara, ambaye alimjenga na kumpatia mbinu kadha wa kadha za kusalia klabuni hapo. Muda ulienda na ulifika wakati majeraha yalimsumbua sana mkongwe Khadim Ndiaye, kisha kumlazimu kocha kumpatia nafasi bwana mdogo Mussa Kamara katika mchezo mgumu dhidi ya Esperance de Tunis na kuonyesha kiwango bora sana licha ya kuruhusu mabao mawili. Baada ya mchezo huo alipatiwa majukumu rasmi sasa ya kuwa golikipa wa kwanza katika kikosi hiko cha Horoya. Akiwa klabuni hapo amefanikiwa kushinda mataji 9 tofauti katika miaka yote akiwa nchini humo. Katika upande wa timu ya taifa, Kamara ni kipa nambari 2 licha ya kufanikiwa angalau kucheza zaidi ya michezo 20 katika maisha yake yote mpaka sasa. Swali ni je, atafanikiwa kuwashawishi mashabiki na viongozi wa Simba wamsahau kabisa Tanzania One Aishi Salum Manula pamoja na kumaliza ufalme wa nyanda wa Young Africans Djigui Diarra? Hili swali linabaki kwa wadau wote wa soka. Mpaka sasa ameruhusu bao moja pekee katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya wananchi Young Africans. Kwa hakika wenye nchi wanautaka ubingwa kwa hali na mali. Na je, kimataifa kitu gani watakifanya katika kombe la shirikisho? Tusubiri tuone na kile ambacho mchezaji huyu goalkeeper atakifanya.